Package tu, ni package tu. Unapata Simba sasa hivi inakupa package kutokana na jinsi unavyokuja. Unapokuja unakupa package yako unaondoka. Yeah.
Acha
Hii cha leo ilikuwa ni package. Hizi sita zinamtosha. Dakika za mwisho tukawaambia wasifunge. Wasifunge, sita zinatosha.
kwamba hiki kilichotokea leo Kilimanjaro walikistahili.
Hicho walistahili kupata. Na ni kwamba Simba wamewahurumia waweze kupata magoli mengi zaidi. Lakini hicho kipata siku ya leo ndo package yao na ndo size yao kupata siku ya leo.
Labda mmefuzu kwenda hatua inayofuata. Ni kwa namna gani wana Simba mnatamani kurejesha ubingwa huu wa kombe la FA hapa Tanzania? Kwa namna gani? Ni muda mrefu, miaka 3 mtawalia mmelikosa hili kombe.
Mwaka huu hakuna kikombe ambacho kitabaki. Vikombe vyote Simba anazoa. Vyote. Yaani ile andika sehemu vyote mpaka shirikisho. Mbona maemu unakuwa muamini vitu? Mbona muamini? Kwa sababu shirikisho huku ni pa kusheremka tu. Alikotoka ndo mbali. Tumebakisha mechi sita tuchukue kombe la shirikisho barani Afrika.
Mechi sita.
Basi
Wanasema huko ndo kuna majiant, afaga wanasema huko ndo kuna mteremko.
hawa tulikotoka ndo kugumu akina Libya Tripoli. Libya Tripoli ndo shughuli ilipo kwa ngumu. Nyam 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 leo mjui mambo. Ile timu ndio ilikuwa tight kuliko timu zote. Libya Tripoli.
Al Ahli Tripoli.
Ya, na kizuri zaidi Simba alichofanya, away katoa sare, Dar es Salaam kaja akamaliza.
Kamaliza.
Kwa hiyo umeona sasa nusu finali tunayoenda safari hii. Tunaanzia away, nyumbani tunakuja kumaliza kazi.
Ndio.
Umeona mteremko unavyoenda. Kuongoza kundi kuna faida. Unajua hizi timu za kina National, za Maleki, sijui Berkane, Wydad, Raja Casablanca, wale watu walikuwa wanapata chance ya kuongoza makundi yao, ndio maana wanakuta wanaenda finali, nusu finali.
Berkane,
Kiongoza kundi tu unakutana na mtu kidogo ambaye yuko chini kidogo. Kwa hiyo kukutana naye tofauti kukutana na Giant aliongoza kundi. Mfano kama sasa tunakutana na watu watatu. Kama Salja
Stellenbosch.
ya South Africa,
Kuna Al Masry, kuna Stellenbosch.
Al Masry na ASEC.
Yes. Asa.
Hao watu watatu.
Ndio.
Sasa watu watatu wana hamu kukutana na Simba. Hao watu watatu wana hamu. Tena mwingine kishatangaza sema Mungu asaidie nisikutane nao mabwana.
Simba hiyo.
Wanajua shughuli yao Dar es Salaam. Dar es Salaam shughuli ya Simba sio ndogo bwana. Shughuli ya Dar es Salaam ni nzito mno kuliko watu wanavyofikiria. Yaani utataka utaki lazima wache. Yeah.
Mchungaji, leo turudi kwenye mchezo wa leo. Joshua Mutale amefunga, ni muda mrefu sana tangu anakuja kwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hatujamuona Mutale, lakini leo amefunga. Labda goli hili linaweza kuwa sababu ya kurudisha ile morali na hamasa ya kutamani mpira na kuuchezea kama ambavyo ilivyowafanya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda Zambia na kumleta katika ardhi ya Tanzania.
Yaani kwa ujumla niko hivi. Wachezaji ambao hawapati nafasi au wanapewa nafasi wanashindwa kufanya vizuri. Unapozidi kuwapa mechi, anapozidi kuwapa mechi ndo anazoea mazingira, anarudi katika ile. Hata striker ambaye hajui kufunga, ukimpa mechi za kawaida, mechi za kawaida kabisa, anaweza kuscore. Kwa hiyo ukimpa mechi kubwa anafanya vizuri. Kwa hiyo alivyoanza hivi, anaweza kawaka ikawa jumla moja kwa moja.
Mutale
Na kocha anampenda kuliko mchezaji yote Simba kama mjui sasa.
za ndani,
Yule na kwa kwanza yeye, wa pili Jean Charles Ahoua, watu wawili hao. Ni vipenzi kutoka moyoni.
Mutale
Sema tu hampi kile kitu anachokitaka, lakini ndio kutoka moyoni ndio wachezaji wanaowataka.
si kwamba bado ana imani naye
Ndio kama hivi unavyoona. Na bado Simba sio anataka kufanya sio kwamba huyu ngoja niacheni wewe naye. Ana kitu. Sema tu labda ile pressure, watu kumpa matarajio makubwa, hii ndio labda imeleta shida zaidi.
Ndio
Lakini kwa ujumla ni kwamba ni mchezaji ambaye akitulia anakupa kitu. Kama mtu anacheza timu kubwa kama Zambia hapa atashindwa kuperform. Ana perform tu. Na Simba sio kwamba alikutana na watu ambao uwezo wao ni mkubwa zaidi. Sasa akija kwenye mechi anaonekana anacheza chini ya kiwango. Lakini mechi kama hizi zinamrudisha taratibu taratibu taratibu. Mwisho siku anakuja kukaa kwenye njia.
Joshua Mutale,
Yeah, na maombi tayari watu washamwombea, kwa hiyo anarudi kwenye njia.
ushindi wa leo labda unatoa taswira gani kuelekea michezo inayofuata? NBC Premier League unaenda kukutana na Tabora United ambao si haba msimu huu wamekuwa vizuri. Labda unaweza ukachagiza ile hamasa kwenye kikosi kuelekea mchezo huu wa tarehe 2.
Sasa hivi wale nasikia wamewekwa sio milioni 50, wawekewa hata 200. Simba kuwekewa hela ndo sasa hivi inaweza kukumbua. Hakuna timu ambayo ilikuwa ni ngumu kama Singida. Na ndio watu wote walisema hii mechi Simba anaweza kuacha point. Lakini Simba alishinda kiurahisi. Kwa hiyo wale wajiandae kisaikolojia, wasije kaanza kurusha ngumi, kwa sababu watafungwa, alafu wataona kama vile kama inakuwa vipi. Bwana sasa hivi ndio unaanza. Kama kwa jirani sasa ndio bwana ndio unaanza sasa hivi.
Uko kote ilikuwa kama ni trailer ni.
Goma huko kwa kule kwa picha tu. Sasa hivi Bayobwela ndio unaanza rasmi. Moja kwa moja Bayobwela unaanza kuanzia mechi ya kimataifa, mechi za ligi, kombe la CRDB. Yaani makombe yote kuanzia sasa hivi Bayobwela ndio mtauona live. Acha mkoa ameona rasharasha.
Huko kwingine ilikuwa picha tu yani.
Tumezamiria. Huko ilikuwa picha, safari tumezamiria. Ubaya ubwela utaonekana dhahiri.
Bila kupinga. Acha uliona dakika zile, dakika mpaka ya 100 na ngapi sura ngapi ukaona. Sasa hivi tena mpaka 160 mpaka goli liingie.
Bahatisha.
Sio bahatishe. Yaani hiyo nakwambia hivi, sisi mwaka huu tulichoamua hatuachi kombe lolote.
Mbahatisha.
Tumebakisha mechi 6.
Ndio.
Tuchukue kombe la shirikisho barani Afrika.
Shirikisho.
Mechi ngapi?
Sita.
Mechi ngapi?
Sita.
Huku tumebakisha mechi karibu 14. Tuchukue ubingwa wa ligi kuu.
Sio 15.
Na tuweke tu 14. Sema maana tuchukue ubingwa nini?
Aha.
Wa NBC.
NBC.
Leo umeona CRDB kama kawaida tumeanza kumaliza mchezo. Kwa ujumla kwamba makombe yote mwaka huu tunayazoa, na Simba mwaka huu unafungwa kutokana na jinsi ulivyo.
Unavyokuja.
Jinsi ulivyo ndio unavyofungwa. Ukija hivi unapata package yako. Ukija hivi unapata package yako. Kwa hiyo kila mtu anapewa kutokana na staili. Yaani mtu anafungwa kutokana na jinsi alivyo. Huyu hapa package yake kwa leo.